Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba eneo la Mlima Kenya limeanza kugawanyika kwenye makundi mawili, ambapo sasa kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Ndindi Nyoro wako na kibarua kigumu sana kuweza kuwashawishi wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumuunga Rais William Ruto mkono kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ambapo tena kundi lingine ambalo linaongozwa na Bi Martha Karua na yule ambaye ni kiongozi ama katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, wanajaribu kutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wanagawanya muungano wa Azimio la Umoja katika ama muungano wa Kenya Kwanza katika eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba wanaunga mkono muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea na pia uchambuzi ambao tumeweza kufanya kwa kina ni kwamba sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameanza kuchanganyikiwa, ambapo wanasema kwamba walikuwa wanatumai kwamba huenda Rais William Ruto angeweza kutimiza ahadi ambazo alikuwa amewapatia wakati ambapo alikuwa anatafuta kampeni, lakini kwa sasa ukweli wa mambo kwa kwamba watu kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kutofautiana pakubwa na serikali ya Rais William Ruto, na ndio maana naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa na wakati mgumu zaidi wa kuweza kuunganisha jamii ya Mlima Kenya, na ambapo tumeweza kushuhudia siku nyingi tu wakati ambapo Rais William Ruto amekuwa akizuru eneo la Mlima Kenya, tumeweza kushuhudia baadhi ya wakazi kutoka maeneo hayo wakiweza kumpigia Rais William Ruto kelele, ishara kwamba hawana imani na uongozi wake. Na sasa Martha Karua na Jeremiah Kioni wameanza kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanafuruga ngome ya Rais William Ruto, hasa ambaye ni ngome ya eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba ifikiapo mwaka 2027 wakazi wa eneo la Mlima Kenya bado watakuwa ndani ya Kenya Kwanza ama huenda mambo yakabadilika?